Alright kabisa, bila shaka tunarudi tena katika mpango mzima wa kuangalia kile ambacho kinajiri katika kambi ya Harambee Stars katika maandalizi ya AFCON. Hii ni kubwa, manake ni ukame wa miaka 15 ambao umevunjika wakati wa Nick Mwendwa ambaye yuko hapa nasi kutuambia maandalizi, na awali akituambia kwamba tayari umejiandaa sana, pia wakaangalia vile ambavyo wanaenda kucheza kule upande wa Ufaransa kwa sababu ya mechi za kujiandaa, licha ya kwamba timu haijulikani. Lakini tukizungumza sasa hivi ni kwamba maandalizi haya yakizungumziwa kwa vile ambavyo Harambee Stars inakwenda kule, kuna swali linaulizwa tayari. Je, wakati ambapo support imekuja kubwa kutoka kwa serikali na pia kutoka kwa CAF, tumeona juzi wametoa pesa ambazo zitakuwa zinasaidia kujiandaa kwa mapema mapema. Unahisi kwamba ukilinganisha na timu nyinginezo bara Afrika, vile ambavyo wanatoa pesa za motisha kwa wachezaji, Kenya bado tuko sawa ama bado kuna nafasi ya kusukumwa?
Tuko mbali, Jacob, tuko mbali kwa sababu nchi zile za football zile zimesha imarika na mambo ya football, Rashid. Senegal, nimekuambia tunaikaa hoteli moja na Senegal na bajeti yao ni mara tatu yetu, mara nne yetu Senegal. Lakini Senegal ranking yao ni nation number 1 hapa Afrika. Timu kama Tunisia, nimekuambia ile camp tumepata ilikuwa wao wanakuja na wakiamua wanaenda camp, hatuwezi compete because wanalipa inafungwa, wanalipa inafungwa, wanalipa ile pesa tungelipa na timu nyingine, wanalipa yote inafungwa. Sisi hatujafika hapo bado ki resources, kwa sababu bajeti tulikuwa nayo ni bajeti ya tumelipa nao madeni, tumelipa nao bonuses, tumeenda nao Ghana, tumefanya nao Olympics, tumefanya hizo vitu zote. Tayari more than half of our budget ilikuwa inaenda kwa vitu zingine, wacha AFCON. Waelewa? Sasa tunapigana mambo ya AFCON, tuone tunaweza kuraiseaje bar. Ndio kesho tukiambia government na sponsors that sasa Kenya imefika hapa, tutakwenda hapa, ndio maana tupatie mchezaji $7,500 for participation. Alright? Alafu sasa wakishinda mechi, ingawaje hizo pesa hatuna bado, hawa wachezaji watapata 7.5 million shillings wakishinda mechi moja.
Kwa kila win.
Wakishinda win ni 7.5 million. Hatuna hizo pesa kwa sasa. Lakini hivyo ndivyo vile nchi zingine zinalipa 15 million. Sisi hakuna vile Victor atakuja aulize na wenzake tu, hatuna kitu wakishinda. Tunataka wakifunga Algeria, wakifunga Tanzania, tayari hiyo ni 15 million.
Sasa, na kuna swali hapa, swali zuri sana. Mipango ni mizuri ya kuweza kuwasukuma wachezaji wajitume zaidi, lakini je, na umesema pesa hakuna, hawa vijana wakashinda kweli? Manake motisha ni kwamba ipo na wapige mtu, unafanyaje?
Kweli.
Manake lawama litakuja.
Tumekubaliana hivi na sisi tunapenda uwazi. Mara nyingi ukisema uwazi na kweli, Rashid, shida zinapungua. Tumesema sisi tutawapatia 750,000 shillings na tuko nazo. Hivi sasa vile tunaongea tuko nazo. Kwa hivyo kocha akitoa kikosi, sisi tutalipa 250. Kocha akitoa kikosi nyingine tutalipa 500. Sasa ikija mambo ya bonus ya kushinda mechi, nimewaambia nikawaambia sitakuwa nimeshika hizo pesa kwa mkono Cairo. Lakini kwa sababu vile tunaendelea tukiqualify, ndio pia vile CAF watatupatia pesa kidogo. Naambia government nitapata hizi kutoka kwa CAF. Nataka mniongeze hizi kwa sababu wakishinda, nataka kukua clear. Kenya ikishinda AFCON, kwa sababu pia sisi si ni wachezaji, tunaenda kucompete.
Chochote inawezekana.
Inawezekana. Kwa nini haisiwezekani? Inawezekana. Ni ngumu lakini inawezekana. Hawa wachezaji watapata 120 million cumulatively. Ukiangalia kila mechi vile wanashinda wakiendelea, itakuwa 120 million. Lakini pia champion wa AFCON kuna pesa nzuri wanapata kutoka wakishinda AFCON tutalipwa 400 million na CAF.
Kwa kwamba wakipiga hatua watajizalishia pesa.
Kwa hivyo mimi kulipa 120 million ni hesabu rahisi, lakini hizo pesa zitakuwa hiyo siku ya kushinda, zitakuja baada labda mwezi, na tumewaelezea ukweli vile mambo yapo kuhusu hayo mambo ya pesa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa vizuri. Sisi tunasema sasa, sisi hatuongei kuhusu mchezaji, tutampa nini ile hatuna.
Naam.
Tunamwambia hii tutakupa sasa, tunayo hii, hatutakuwa tumeshika hivi, lakini tuna mpango huu, tutakupa hivi.
Na kuna swali moja labda pengine katika mambo ya pesa kwa kuweza kumalizia. Pesa tunahitaji, Na kuna mabingwa wa kutoa pesa ili wabadilishe matokeo, na umeweza kuona kuna mchezaji ambaye tayari ameweza kupigwa faini. Tayari tupo katika mahali pabaya kama taifa, manake tayari unapoona mtu ameadhibiwa ni kwamba macho yote yanaelekea kwetu. Kwanza inatoa mwanya kwamba inawezekana ukiwa na pesa nzuri unaweza kumshawishi mchezaji, na pia inatoa sifa mbaya kwa taifa letu. Umejipangaje? Maanake katika michezo ya ngazi za juu kamare inachezwa tena ya hali ya juu zaidi, umejipanga vipi?
Ni mambo ya education kwa mchezaji. Angalia Jojo Wino sasa. 10 years ban na FIFA na fine.
1.5
Okay? Hiyo fine naona ikituangukia sisi FKF. Kwa sababu sasa George kama hatalipa, sasa yeye imetuangukia sisi.
Kwa sababu yeye hawezi akatoa hiyo pesa
Lakini yeye example kubwa ni wakati George amekuwa banned, kuna watu wengine 7, 8 around the world pia. Sio George peke yake amekuwa banned. Kuna watu wengine wamekuwa banned, marefari na wachezaji. Lakini kuambia wachezaji, angalia hii example. Haya mambo ya betting na mambo ya mtu kukupa pesa kwa sababu ya mechi moja, shida zake tunaelewa. Na saizi kushikwa saizi na FIFA sio ngumu. Kama sasa ile kesi uliniuliza hapa Rashid, nilipokuwa hapa last time, mambo ya Homeboys. Uliniletea mambo ya Homeboys hapa nikakuelezea vizuri. FIFA walikuja wenyewe, walishuka hapa, wakaja shirikisho,
kuja kuangalia, na bila shaka.
Wakapata ukweli
wakafanya investigation. Walikuwa wanafikiria sisi kama shirikisho tunahusika. Walianza hapo. Nilikuwa na mkutano mrefu sana nao, wakatu investigate, wakaita Homeboys,
Kwa hivyo unasema investigation inaendelea sasa hivi, labda
wakaita Homeboys, waka interview Homeboys. Kwa hivyo sio jambo la mchezo tena.
na
Ukiwa katika tournament kama hiyo sasa inaenda kufanyika ya AFCON, macho zimefunguka, utashikwa. Uko na likelihood kubwa sana utashikia. Kwa hivyo kama mchezaji, kama kocha, kama nani, pia sidhani unataka kwenda kitu kama Cup of Nations ukaleta mchezo kama huo.
kuharibu ukaharibu. Bila shaka
Hiyo ni kumaanisha wachezaji hao tuko nao Jacob. Sasa tuna wachezaji wengine local tuko nao, wakina Kahata wamekuwa wakicheza, watakwenda kucheza Cup of Nations. Ni utengeze maisha yako. Maisha, pesa ni gani? Pesa ni ile utapewa na klabu ikikupa pesa, ama pesa ni $10,000 wewe uende.
President, naambiwa na Mamu ambaye ni mwelekezi wetu kwamba tunaenda kumaliza. Kwa itakuwa muhimu sana tusije tukanyongwa na Wakenya Mamu tusipouliza hili. Jana Gor Mahia wakapewa walkover na ikakuwa ni joto sana.
Kweli.
kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu.
Mara ya kwanza katika KPL.
Kuanzia 2010.
Naam.
Na kuna maneno mengi sana yanazunguka lile swala. Ukubwa, upana wa ligi, kutojipanga kwa klabu, shida iko wapi hii?
So nataka kulieleza kwa kifupi lakini pia vizuri. Hapa Kenya tuko na kategori tatu ya vilabu. Tuna vilabu chache za community. Tuna vilabu nyingi za corporates ama kampuni. Tusker, Ulinzi, Bandari. Alafu tuna vilabu vingine vinavyoendeshwa na individuals.
Watu binafsi
Sawa? Sasa tulikuwa na club licensing. Initially, Rashid, kabla club licensing, hivi vilabu hata bank account hawakuwa nayo.
kwa wana.
Hivi vilabu hata financial statement hawakuwa nayo. Tulianza mahali tukapelekwa mpaka kotini. Wewe Jacob ulikuwa pale, nikipelekwa kotini kwa doc, nikienda kutetea mambo ya club license tatengezaje, tukaambiwa hapana, slow down, nendeni pole pole. Tukasema sawa, tukaenda kufanya kazi. Mount Kenya, hii club Mount Kenya mwenyewe alinunua kutoka kwa Nakumatt, kwa sababu Nakumatt ilikuwa inafunga maduka. Wakaja ni individual, ni entrepreneur, akanunua timu. Sisi kazi yetu si kuingilia mambo ya vilabu. Sasa wameshindwa kuiendesha.
Sasa
Sasa swali ni kujiuliza hivi Rashid, ndo muhimu. Hivi vilabu vinavyoendeshwa individuals ndio wanalipia, Sofapaka, Mount Kenya, hawa wote tutafanya nini? Kwa sababu hawa ni individual businessmen, lazima tuwaache waendeleze vilabu, lakini pia kuna risk. Countries zingine kama vile Italy, wakati Parma walikuwa wameshindwa kwenda game, kuna kuwaga na fund ya
Imewekwa kando
kwanza kusaidia, alafu nitakukatiza kidogo kuweza kumaliza kwa sekunde kadhaa.
league
Hawa Mount Kenya jana walionyesha kwamba wameshindwa na bado kuna mechi zimesalia. Kuna uwezekano pia vile vile wakashindwa kuweza kuwajibikia hizi mechi.
kabisa.
Kuna timu zingine zitaona kwamba kuna baadhi ya timu zitapata ushindi wa rahisi, ila hali watu wanashindania ima kuchukua ligi, wengine wanashindania kutoshushwa daraja, wengine na vitu kama hivyo.
nafasi.
Yeah.
Tunafanyaje maana
Lakini Rashid, kuna sheria. Sheria inasema hivi, ukiwa katika first leg, ukianza ligi, unafaa uonyeshe unaweza kuendelea.
Na walionyesha. Lakini ni ngumu sana kama sponsor kama SportPesa for example leo akipeana guarantee ya Gor Mahia na akose kulipa Gor Mahia, Gor Mahia watakwenda mechi vipi? Labda Gor Mahia wana bahati kwa sababu wako na battalion ya watu wataweza kuchangia pesa, lakini kama ni Mount Kenya kuna shida hapo, na hiyo shida kuitatua ni miaka inayokuja, sports fund na nini. Lakini la pili muhimu ni kusema hivi, ikifika wakati ligi imepita nusu, ukipeana mechi walkover ya kwanza itapeanwa tu, ukipeana ya pili kuna fine, kwa kipili kuna fine. Mechi walkover ni 500,000 I believe if I'm not wrong. Ya pili kuna fine, ya tatu umetoka,
Na umeenda
Umeenda.
umerelegatiwa, na wacha kurelegatiwa, ukirelegatiwa katika NSL utakuwa chini na point 10. Kwa hivyo tayari kuna sheria inakava mambo ya nini?
Na hivyo ndivyo.
Mambo ya football.
Bila shaka.
Lakini kitu nataka kusuluhisha ni hivi. Hatuwezi kufukuza hawa watu kama Sofapaka, kama Kariobangi Sharks, kama Mount Kenya. Tunawahitaji. Lakini pia tunahitaji kujiulizaje, tuta make sure haje kwamba hii klabu wakilemewa kuna fund ya kusupport.
utasaidiwa. Swala nyeti kabisa.
Ni swala ngumu, sio swala ya kuhusu mambo ya timu nyingi.
Bila shaka.
Tungeenda Cup of Nations kama tungekuwa tuna timu nyingi, hatujui kama tungeweza kwenda Cup of Nations. Tunasema tumeongezea ligi, tumekwenda online, kuna vitu nyingi sana positive vimefanyika. Na mwaka ujao nataka kuhakikishia leo nikiwa hapa Rashid, nina tabia kupatia news.
Maanake tunamalizia sasa hivi kule juu.
Ya kupatia news kwamba mwaka ujao mambo yatakuwa tofauti sana.
Naam.
Na haya mambo, kitu muhimu si kuanguka. Kitu muhimu ni utaamka vipi ukianguka. Kwa sababu kuanguka inevitably utaanguka.
Tanguka.
Lakini utaamka vipi ukianguka ndio tunaangalia.
Baada. Ndio maanake tayari kuna swala nzima la kandarasi ya KPL na FKF.
Semi kitu.
Alisema awali kwamba katika kikao kingine kwamba atakuwa anaangalia upya ile kandarasi kama itakuwa inapeanwa tena kwa KPL ama inafutwa. Maanake amesema kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia tena. Ni mengi mno ambayo anaweza kusema nasi hapa Nick Mwendwa ambaye ni rais wa shirikisho soka nchini Kenya FKF. Bila shaka tukiwa na mkali wa upande wa pili Rashid Abdalla ambaye kwa kweli akizungumza haya mambo huwa ni halua halua. Tunazama upande wa pili sasa tuweze kufungasha, manake tutakuwa tunaenda mapumzikoni kidogo tu, baadaye wale wana utamaduni na wale wa Borana washatinga ndani ya studio. Naitwa Jacob Isia, Mungu akijalia sana, wiki kesho ni siku ya Ijumaa tutakutana papa hapa, lakini AFCON tunakwenda halua halua.